Na kati ya wazazi hao wawili, mmoja alikuwa anamshambulia Msigwa kweli kweli, msomi huyo. Mungu kawajalia, wengine wameenda shule, wengine hawakwenda shule. Katika walioenda shule, huyu mmoja wapo. Hakuna uongo, utapeli, sio na nini. Mume wake anamwambia hapana bwana. Lakini kwa jinsi tulivyoanza kumsaidia, anaona, hatimaye kaona kipimo cha mtoto wetu, katoka hapa amefurahi. Nimewapa miezi 6 ili nionane naye mtoto yule na tuweze kuagana. Nimesafisha kila kitu kwa muda wa siku moja ambao tulishinda naye hapa nyumbani kwangu Mapipa, Magomeni, jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo msimlaumu au msielewi kama T.R.Msigwa anamlaumu rafiki yake au mzee wake au jamaa yake. Hapana, nilikuwa natoa ufafanuzi tu. Tunajua tuko sehemu hatarishi, lakini hata hawa wana mazingira magumu, nao ni binadamu, nao wanahitaji msaada. Hii ndio nukta yangu ya pili katika mazungumzo yangu ya leo. Lakini nukta yangu ya tatu katika siku ya leo, kanipigia simu mtu mmoja kutoka Dodoma. Kanambia, Msigwa, nimeenda kupimwa na mke wangu, nimekutwa positive. Nikamwambia sawa. Tulikuwa naye hapa, akanywa chai, alitoka Dodoma akanywa chai na tukapata negative. Na nikamwambia negative hii sio nzuri zaidi, tutakutana Dodoma, lakini sina sababu ya kukuita wewe positive. Na hapa ningeeleweka vizuri zaidi. Na kijana mmoja akanipigia simu, Msigwa, kwenye vipimo hivi vingine mimi positive. Nikasema nitajibu jioni, kwa maana ninapopata fursa. So leo nilikuwa nimetembelewa na watu takribani 8, sijui wameambiana ambiana, wengine kutoka Dodoma, wengine kutoka Mwanza, wengine kutoka Mtwara. Kusikia kuna chai basi wamejazana hapa, tukajaribu kupambana nao. Tunashukuru Mungu, 99% wote wamepata mstari mmoja na nimewaruhusu, isipokuwa mmoja nimemwambia arejee tena siku ya Jumapili, sikuridhishwa na negative yake. Sasa niombe wa Tanzania, niombe wa Kenya, niombe wa Rwanda, Uganda, wa Ulaya na watu wengine wanaonifuatilia. Kipimo hichi cha shilingi 3000 kinachotoka Korea, tafadhali kama umegundulika wewe na HIV na kipimo hicho, na ukitaka nitumie maarifa kipimo hicho, siwezi, usije kwangu, nenda sehemu nyingine. Mtu